Ndugu wananchi, Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu katika mkoa wa Ruvuma utakimbizwa katika wilaya zote tano, na hii ni kuanzia hiyo kesho tarehe 2 Septemba 2021 hadi tarehe 6 Septemba 2021. Umbali ambao mwenge huu maalum utakimbizwa katika mkoa wa Ruvuma ni kilomita 1055.1, na nikizidadavua hivyo hizo kilomita ni kama ifuatavyo. Kuanzia hiyo tarehe 2 kesho Septemba 2021, mwenge utakuwa katika wilaya ya Tunduru na utakimbizwa kwa kilomita 237.5. Tarehe 3 mwenge utakabidhiwa katika wilaya ya Namtumbo na utakimbizwa katika wilaya hiyo kwa siku moja, lakini utahusisha kilomita 348. Tarehe 4 Septemba 2021 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika wilaya ya Mbinga na utahusisha kilomita 105.8. Tarehe 5 Septemba 2021 Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu utakimbizwa katika wilaya ya Nyasa na utahusisha kilomita 160, narudia, utahusisha kilomita 158. Tarehe 6 Septemba 2021 Mwenge huu wa Uhuru utakimbizwa katika wilaya ya Songea na utahusisha kilomita 205.8. Na baada ya kukimbiza katika wilaya ya Songea, hususani katika halmashauri ya Madaba, tunatarajia mwenge huo tutaukabidhi tarehe 7 kwa wenzetu wa mkoa wa Njombe ili nao walibebe jukumu hilo la kuendelea kukimbiza mwenge katika mkoa wao. Ndugu wananchi, Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2021 utakapokuwepo hapa mkoani Ruvuma umepangwa kutembelea miradi iliyotekelezwa tayari, inayoendelea kutekelezwa na ambayo inasimamiwa na wananchi, lakini pia kwa kushirikiana na serikali. Mwenge wa Uhuru pia ukiwa hapa mkoani utatembelea miradi 38 katika wilaya zetu zote tano. Miradi hiyo itakuwa yenye thamani ya shilingi bilioni 12 milioni 626 na 57,642 na senti 40. Kati ya miradi hiyo, miradi 10 ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 2 milioni 629 laki 431 elfu 922 na senti 61 itazinduliwa. Miradi minne yenye thamani ya shilingi milioni 439 945 elfu 705 na senti 37 itafunguliwa. Miradi minane ambayo thamani yake ni shilingi bilioni 8 milioni 192 laki 394 296 na senti 40 itawekewa mawe ya msingi, na miradi 16 ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 1 laki 364, narejea hiyo miradi 16 Ambayo itakuwa na thamani ya shilingi bilioni 1,364,285,718 na senti 2 itatembelewa au kukaguliwa na Mwenge wa Uhuru, ikijumuisha pia kugawa vifaa mbalimbali.